Zaidi ya vijana 8,000 kutoka kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay watapokea zaidi ya shilingi milioni 200 kutoka kwa serikali chini ya mpango wa Nyota. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Rais Ruto alitangaza kuwa ziara ama zaidi ya vijana 600,000 watapokea mafunzo kuhusu jinsi ya kunufaika na zabuni za serikali. Haya yanajiri huku utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak ukionyesha kwamba licha ya asilimia 78 ya Wakenya kuwa na ufahamu kuhusu mpango wa Nyota, ni asilimia 36 pekee ambao wamenufaika.
Rais William Ruto alikuwa Kisumu kung'arisha nyota ya maelfu ya vijana wa eneo hilo. Akizungumza katika uga wa Jomo Kenyatta,
Jodhurwa umor.
Rais alipigia debe mpango wa serikali wa Nyota, akisema inalenga kutoa mafunzo kwa zaidi ya vijana 600,000 kuhusu jinsi ya kunufaika na zabuni za serikali.
Tuko na 30% procurement under our access to government procurement opportunities. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya wasikubali kutumika na wadosi ati wewe ni kijana unatumiwa jina yako inakuwa registered kwamba hii ni kampuni ya vijana na hiyo biashara si yako.
Serikali ikisema imetenga shilingi milioni 220 kama ruzuku itakayosaidia vijana 8,800 kutoka kaunti za Kisumu, Siaya na Homa Bay kuanzisha biashara.
Hii program ambayo haijali mahali umetoka, kabila umetoka, sehemu umetoka, program ambayo kila kijana wa Kenya akijituma anaweza kuingia kwa hii program.
Kwa jumla vijana 820,000, 820,000 young people will get support using this Nyota program.
We'll be linking you up to market access, how to access global market, how to brand your products, how to position your business very well so that it becomes more competitive.
Haya yanajiri huku utafiti uliofanywa na kampuni ya Infotrak ukionyesha kuwa zaidi ya asilimia 50 ya Wakenya hawajajihusisha na mpango huo. Kulingana na utafiti uliofanywa tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu, licha ya asilimia 78 ya Wakenya kuwa na ufahamu kuhusu mpango wa Nyota, ni asilimia 36 pekee ambao wamenufaika kupitia kwa mafunzo na kupokea ruzuku. Asilimia 46 ya Wakenya aidha wanatilia shaka uwazi wa uteuzi wa watakaonufaika na mpango huo, huku asilimia 44 wakiridhishwa na jinsi zoezi hilo lilivyoendeshwa.
2000 tukiadd kwa watu 40 tulikuwa tumebudget nayo tuanze no poultry.
Asilimia 77 ya Wakenya waliohojiwa walisema ruzuku ya shilingi 50,000 inatosha kuanzisha biashara, huku asilimia 19 wakisema ni kama tone baharini. Safina Cheng'oma, Runinga ya Citizen.